Mradi wa ukopeshaji wa boti za kisasa za uvuvi ukanda wa Pwani, Ziwa Victoria, Tanganyika na Nyasa unalenga kuwawezesha wananchi kushiriki kikamilifu katika uvuvi na ukuzaji wa viumbe maji kwa njia endelevu na yenye tija. Lengo kuu ni kuongeza uzalishaji wa mazao ya uvuvi na kuboresha maisha ya wavuvi katika maeneo hayo. Katika awamu ya kwanza ya mradi kwa mwaka wa fedha 2022-2023, serikali ilitenga kiasi cha shilingi bilioni 11.5 na jumla ya boti 160 ziligawiwa kwa wanufaika 3163. Hii ilikuwa ni hatua muhimu katika kuimarisha sekta ya uvuvi na kukuza uchumi wa wavuvi katika maeneo ya ukanda wa Pwani, Ziwa Victoria, Tanganyika na Nyasa. Kwa upande wa awamu ya pili ya mradi, mwaka wa fedha 2024-2025, serikali ilitenga kiasi cha shilingi bilioni 14.4. Hadi sasa Februari 2025, shilingi bilioni 11.5 zimetumika kununua boti 120 na boti saidizi yani viding 118 ambazo zitaendelea kuboresha shughuli za uvuvi na kuongeza uzalishaji katika sekta hii. Akiwa mkoani Tanga, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alizindua ugawaji wa boti 29 za uvuvi na boti 50 za kilimo cha mwani kwa vikundi na watu binafsi. Aidha, vikundi 10 kutoka wilaya ya Muheza mkoani Tanga walipokea msaada huu, jambo linaloonyesha namna serikali inavyowawezesha wananchi na vikundi vya kiuchumi katika sekta ya uvuvi. Hadi sasa, mradi huu umeweza kutengeneza ajira 5043 katika sekta ya uvuvi na hivyo kuchangia pakubwa katika kupunguza umaskini na kuboresha hali ya maisha ya wananchi katika maeneo ya mradi huu. Na hii ni awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.